Karibu mpendwa mfuatiliaji wangu wa Niyako TV, jina langu ni Sarah Caleb na hii ni Niyako TV na kuletea habari, burudani pamoja na michezo mbalimbali inapatikana hapa hapa Niyako TV. Yanga kwa sasa haina masiala kabisa. Moja na mbili katika habari za leo ni kwamba Yanga yatua pale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kukabiliana na Coastal Union siku ya tarehe 7 April. Jana Young Africans iliweza kutoka na ushindi wa mabao 3 dhidi ya Tabora United. Kikosi cha Yanga kimewasili jijini Dar es Salaam kikitokea mkoani Tabora ambako kulikuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tabora United uliopigwa jana Jumatano kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Lakini bao la kwanza liliweza kupigwa na Israel Mwenda, la pili Mzize, la tatu lilipigwa na Dube katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Katika mchezo huu Yanga ilipata mabao 3 na kwa sifuri. Yani Yanga waliweza kupata mabao 3 lakini Tabora United waliweza kupata sifuri. Mapema leo Alhamisi Yanga imeweza kuwasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa au kwa ajili ya maandalizi ya mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union utakaopigwa siku ya tarehe 7 Aprili kwenye uwanja wa KMC. Tusubiri matokeo yatakuwaje, na naamini kabisa una shauku na matarajio makubwa ya kuona Yanga ikicheza katika dimba la KMC Complex kule maeneo ya Dar es Salaam, hapa hapa jijini Dar es Salaam, kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Young African dhidi ya Coastal Union. Endelea kusalia na sisi, hii ni Niyako TV na kuletea habari, burudani pamoja na michezo. Vitu vingi zaidi, habari yetu ni habari yako. Shukran.